Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu za kukutana nawe ikiwa ni siku ambayo tunabusua tilitu la Kiswahili longalonga, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Monene Nyaga. Leo Monene, tupatie kidokezo cha nipe nikupe.
Kama una nyota ya kushindana nami jaribu. Najua leo imekuwa siku ya nyota, lakini nipe nikupe labda.
Na Shairi Bakari leo wasemaje?
Mi nauliza tu, hii power ya siasa huwa ni ina shetani gani?
Aha.
Huko ukishaingia tu huku nje, jamani wananchi, nitafanya hivi nitafanya hivi. Haya ndo bungeni pa, ukichomoka unatema cheche.
Lakini si pawa ya bunge peke yake, pia pale juu kabisa.
hata hapo juu Oh, umesema pale juu.
kuna matatizo.
Yaani umesema pia pale juu. Okay.
Haya, mtazamaji, kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo.
We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically.
Mashirika ya haki yaitaka serikali kuwajibika zaidi kuhusu madai ya Wakenya kuuawa na kudhulumiwa Tanzania. Mkuu wa mawaziri aitaka serikali ya Uganda kutoa taarifa kuhusiana na wanaharakati wanaozuiliwa kwa siku 38 sasa.
Na ndipo mliona nikienda nikasema hata kama tumeshindana na wakina Raila na wengine, jameni, wacha tushikane, kwa sababu tusiposhikana tutaendelea na huu uhasima, na huu uhasima huwezi kutusaidia.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wataka wanasiasa kukomesha siasa za matusi, akiwataka kueneza siasa za sera. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, kutweza utu wa mtu ni kufanya nini?
Picha ya kudhalilisha mtu kwa mtandao.
Ni picha za kudhalalisha ama kudharau.
Picha za kutweza ni ile hali ya kumdhalilisha mtu,
kuleta ile dharau,
ama kudharau mtu wakati ako katika hali fulani duni.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Mtazamaji, makundi ya kutetea haki za binadamu nchini sasa yanadai kwamba zaidi ya watu 3,000 wameuawa nchini Tanzania kufuatia machafuko ya uchaguzi. Makundi hayo yakizua hofu kuwa waliouawa walizikwa kisiri katika kaburi la pamoja. Haya yanajiri huku familia ya Mwalimu John Okoth Ogutu aliyeuawa nchini Tanzania ikiendelea kuhangaika wasijue iwapo watapata mwili wake ili kuuzika. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Huzuni na machozi kwa familia ya John Okoth Ogutu baada ya kukutana na watetezi wa haki za kibinadamu. Familia hii ikiomba msaada na kutaka serikali ya Tanzania kuachilia mwili wa mpendwa wao aliyeuawa nchini humo.
Mr. President, please come out and assist us. We need to put a closure to this as a family. We are tortured emotionally, psychologically. Things can't move on. We are tortured. We are appealing for the body of John.
Mama Suluhu and the government of Kenya, I plead with them to fear the Lord, because without fear of the Lord, we are not going to make it. We are not going to make it.
Familia imeelezea jinsi walivyopata taarifa za kusikitisha kuhusu kuuawa kwa Ogutu.
He was on at 11:19 a.m. So when there was silence, I went to the other line and I said, "Hello bro, are you safe?" And there was no answer. It clicked to me that there is another bad news. We buried Dad in May.
John Okoth Ogutu alipigwa risasi na kuuawa nchini Tanzania kufuatia machafuko ya uchaguzi. Alhamisi, serikali ya Kenya ilikiri kuwa Ogutu aliuawa na kuhakikishia familia kwamba mipango ya kuleta mwili imeanza. Familia inataka juhudi hizo kuharakishwa.
Tuliwapea mwalimu, mbona mnatuacha mikono mitupu hata bila mwili? Jameni, tunaomba mwili.
Na sasa mashirika ya kutetea haki za binadamu yamedai kuwa huenda zaidi ya watu 3,000 wameuawa nchini Tanzania na kuzikwa kisiri katika makaburi ya pamoja katika maeneo tofauti nchini humo.
The Suluhu regime has been digging mass graves across Tanzania, especially in Mabwepande, to hurriedly conceal the bodies of victims. A worker involved in burying unclaimed bodies says he has never seen so many corpses all his life. We have also received information that mass graves are being dug.
Not only have there been massive human rights violations, but also there is a massive cover-up that is happening at the moment.
Kwa sasa hofu na wasiwasi zinaendelea kugubika familia ya Ogutu kuhusu iwapo watapata mwili wa mpendwa wao au la. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo kutekwa nyara nchini Uganda, serikali imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kimya cha serikali ya Uganda licha ya nyaraka mbalimbali na mazungumzo kati ya mabalozi wa nchi hizo mbili. Kupitia barua iliyoandikwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwa waziri wa masuala ya kigeni wa Uganda Jenerali Odongo Jeje Abubakar, Mudavadi amelalamikia kukosa majibu kutoka kwa serikali ya Uganda kuhusiana na waliko wawili hao. Mudavadi ameelezea kuwa wawili hao waliripotiwa kutekwa nyara na watu waliokuwa wamejihami kwenye kituo cha mafuta eneo la Kira katika wilaya ya Wakiso na hadi sasa hawajulikani waliko. Aidha, Mudavadi ameelezea kuwa tukio hilo limezua wasiwasi mkubwa humu nchini na haswa kwa familia za wawili hao, jambo ambalo limevutia shutuma kutoka kwa mashirika ya haki ya humu nchini na kimataifa. Mudavadi ameongeza kuwa japo mahakama ya Uganda ilitupilia mbali kesi ya kuitaka serikali kuwawasilisha, hatua hiyo imefanya kupatikana kwa wawili hao kuwa jambo la dharura zaidi. Nam, tukirejea na ya hapa nchini, maafisa wa usalama katika kaunti ya Homa Bay wamefanya mkutano wa dharura na wagombea kiti cha eneo bunge la Kasipul kufuatia mauaji ya watu wawili kwenye machafuko ya kampeni za uchaguzi mdogo. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Homa Bay Ronald Mwiwawi, mkutano huo wa kiusalama uliafiki kuwa wagombea watafanya mikutano yao mbali na mahasimu wao wa kisiasa. Hata hivyo, wagombea hao Philip Aroko ambaye ni mgombea huru na mwenzake wa ODM Boyd Were waliendelea kulaumiana kufuatia matukio yaliyoshuhudiwa jana na kusababisha vifo vya watu wawili waliokatwa kwa mapanga baada ya wafuasi wa mahasimu hao kuvurugana.
Politics is not a matter of life and death. That is what we have agreed, and we want peace.
We've said that Boyd is my brother, and I'm not intending in any way to make things that are not possible for him not to be a member of parliament. I want him, if he beats me, I will raise his hand. I will support him. That is 100%. We also talked about peace. Peace will prevail. I'm not intending to make any harm to anybody.
Let me condemn the acts of violence witnessed yesterday in Kasipul. It's so unfortunate, and I would like to pass sincere messages of condolences to the two families who lost their beloved ones. It's very, very, very unfortunate.
Nayo serikali imekanusha madai ya ongezeko la ada ya shule za bweni kwa shule za sekondari ya juu kuanzia Januari mwaka ujao. Akizungumza mjini Machakos, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alikanusha ripoti iliyotolewa mapema wiki hii kuhusu suala hilo, akisisitiza hakuna taarifa mpya iliyotolewa kubadilisha ada inayotozwa katika shule za umma.
The approved rates of capitation remain in place. Kenya shillings 1,420 per learner per year in primary school, 15,042 per learner per year in junior school, and 22,244 per learner per year in senior school. This is an appropriate opportunity for me to clarify, ladies and gentlemen, that the government has not revised any fees payable by learners at any level of basic education.
The approved boarding fees remains as has always been since 2015. Reports therefore appearing in sections of the media to the contrary are incorrect.
Kwingineko, Jamhuri ya Sudan imetangaza kwamba kufikia sasa watu 2500 wameuawa katika mji wa El Fasher, eneo la Darfur. Naibu balozi wa nchi hiyo Muhammad Akasha Osman amesema kwamba huenda idadi hiyo ikaongezeka kutokana na taharuki inayoendelea tangu kundi la Rapid Support Forces RSF kuteka mji huo. Osman alihimiza Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika kuingilia kati na kutuma wanajeshi ili kurejesha amani nchini humo.
Even the hospitalized patients have been killed inside the hospitals. Medical staff has been killed. All those who try to flee the city have been killed while they are traveling from Al-Fashir to Tawila. This is unprecedented massacre. This is unprecedented massacre. This notorious militia should be held accountable by the international community. The people of Sudan here assembled to stand in solidarity with their brothers and sisters in Al-Fashir. They have the determination, they have the courage to defeat this militia. Definitely this militia will be defeated. It's an ineffable militia. It cannot survive in Sudan. People of Sudan cannot coexist with this very notorious militia.
Tukirejea humu nchini, Rais William Ruto amewataka vijana kuwa makini, haswa wanasiasa wanapojaribu kuwashawishi wawapigie kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Rais Ruto alikuwa akizungumza katika kaunti ya Kakamega ambapo alitoa fedha kwa vijana kupitia hazina ya Nyota. Maria Nyambura anaarifu.
Rais William Ruto alikuwa kwenye hafla ya uzinduzi wa hazina ya kutoa msaada wa kibiashara kwa vijana katika uwanja wa michezo wa Mumias, kaunti ya Kakamega. Hazina hiyo ya mradi wa Nyota ikiwa na jumla ya shilingi bilioni 5 zinazolenga kuwawezesha vijana kuanzisha na kustawisha biashara zao.
Najua itafikia vijana wote. Tumesema program ambayo inafuata ni ile program ambayo itatarget wale ambao wanatafuta nafasi ya kupata ujuzi.
Aidha, aliwahimiza vijana kuwa na hekima, kuuliza maswali magumu na kuchunguza kwa makini ahadi za kila kiongozi kabla ya kufanya uamuzi wa kumchagua.
Kuna wanasiasa wanaambia vijana ati mjipange, mchukue kura ndio muwapigie kura, lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini?
Mradi huo umepigiwa debe kama wa kuimarisha nafasi za vijana na kuboresha maisha yao kupitia mgao wa 50,000 kwa vijana 70 katika kila wadi 1450.
Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners.
The Nyota program is one of the solutions to address the complex challenges of youth employment with a particular focus on jobs today.
Rais Ruto alisema kuwa hazina ya Nyota itapiga jeki juhudi zinazoendelea za kuwapa mikopo vijana kama vile hazina ya Hasla, hazina ya wanawake na ile ya vijana ambazo zinalenga kuwafadhili wajasiriamali. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha Jubilee, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa viongozi kuacha siasa za makabiliano na badala yake kuwasilisha sera zao kwa Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa chama hicho kutoka kaunti ya Murang'a mjini Thika, Uhuru aliyeandamana na naibu wa chama Daktari Fred Matiang'i aliirai serikali ya William Ruto kuwajumuisha vijana kwenye maamuzi muhimu na uongozi wa taifa. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimwasilisha mgombea urais wa chama cha Jubilee Fred Okengo Matiang'i kwa wajumbe wa chama hicho huko Mlima Kenya. Kinara wa Jubilee Uhuru Kenyatta akiwarai viongozi wa chama hicho kutojihusisha na siasa zinazowachochea Wakenya kupitia matamshi ya makabiliano badala ya kuwasilisha sera zao.
Na ndipo mliona nikienda nikasema hata kama tumeshindana na wakina Raila na wengine, jameni, wacha tushikane, kwa sababu tusiposhikana tutaendelea na huu uhasima, na huu uhasima huwezi kutusaidia na huwezi kutusongesha mbele.
Rais huyo mstaafu akishinikiza serikali ya Rais William Ruto kumaliza miradi ambayo hakukamilisha haswa katika eneo la Mlima Kenya.
Kuna yale ambaye tulitimiza na kuna yale ambaye yalikuwa yamebaki, ambaye yalikuwa yatakikana kuendelea.
How can it take 3 years to complete a project that we ourselves estimated ought to have been completed by now?
Aidha, wito ukitolewa kwa Rais Ruto kuzingatia sauti ya vijana na kuwajumuisha kwenye maamuzi na uongozi wa taifa.
They must be given an opportunity to take positions of leadership. Yeah? So that they are in a position to determine for themselves.
Chama hicho kikisisitiza kwamba kinashirikiana na vyama vingine kwenye upinzani ili kuleta uongozi mbadala kupitia uchaguzi wa mwaka 2027. Chama cha Jubilee kimetangaza kwamba kinajiandaa vilivyo katika eneo la Mlima Kenya na vilevile maeneo mengine nchini ili kuhakikisha kwamba kinaibuka mshindi kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2027. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Murang'a.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka Murang'a, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Picha zenye kutweza utu wa mtu ni picha zipi?
Picha ya kudhalilisha mtu kwa mtandao
ama kudharau.
Anataka kuonyesha ile picha yako inakuonyesha mwili yako.
Picha za kutweza ni ile hali ya kumdhalilisha mtu,
kuleta ile dharau Anatoa picha yako mbaya ili afurahishe nayo watu.
duni.
Yani kwa kimombo tunasema unaharibu ile image and reputation of a person.
Kama kumshushia hadhi, kutunza heshima ya mtu.
Mimi naweza sema ni picha mbaya.
Ni ile kutodharau mtu.
Kutweza ni ile hali ya kudharau utu ya mtu.
Tayari ni uchi wa mtu, sasa kwangu ni kuwa uchi.
Ni picha za kukosea mtu heshima.
Kuna app inaitwanga Snapchat, iko na filters nyingi, so mtu akiitumia kuna venye inatweza utu, like aukae kama wewe unafanya ukae mrembo kabisa, so utu inakosekana kiplani.
Kuingilia mambo ya mtu, hiyo ndio kutweza mambo ya mtu.
Hali ya kumdhalilisha, kumdunisha au hata kumdharau mtu.
Utwezaji ni kama humiliation. Then utu ni reputation. So in this case, picha za kutweza utu wa mtu ni kama pornographic pictures.
Mfano kwa sentensi:
Nilipofuzu mtihani, marafiki zangu walinitweza.
Alinidharau wakati nilishinda mamilioni kwa simu.
Mama huyo alimtweza mwanao wakati alimchumbia yule mdada kutoka ile familia.
Huwa amefikiria sana. Kama yule mwingine wa kusema vile mtu anavyokaa kawaida na picha yake
Anamwekea kwenye mafilters. Alafu kisha change filters mtu anaonekana sio yeye.
Huyo amefikiria sana. Amefikiria sana.
Lakini napenda wengi wamepata.
Lakini hatukusema picha.
Tumesema tu kumfanyia.
Kutweza utu wa mtu ni kufanya nini mwenyewe?
Ukweli ni kwamba picha, maneno, kwa sababu ujuzi tumeona ujumbe tunasikia umesambazwa kwa ndugu zetu hapa wakiambiwa msitume picha ama jumbe zitakazosababisha taharuki ama kumtweza mtu. Kuonyesha picha ambayo haifai, idha kwa dharau, kwa matusi, kwa kejeli, yani maana hizo zote zile ambazo zinashusha hadhi ya mtu. Ndio kwa Kiingereza wanasema it is either disgraceful, disdain, Disrespect ni D zote.
Sasa kimsingi ni kwamba hata kumbeza mtu ni kumtweza.
Kwezi kabisa.
Yaani kile kitendo cha kumwonyesha mtu dharau kwamba we nini bwana?
Dharau.
Yaani mimi niko bungeni nao uko huku huku mchwarani, alafu tena sasa unataka kuniambia nini?
Wadhani nitapata na wapi? Lakini sana sana kuna watu huambia watu hivyo wakati wanawatafuta.
Vitu kama hivyo.
Aha. Lakini kuna hiyo maana ya pili ya kuweka kitu sehemu ya juu.
Kama vile unataka kuficha nafaka au vyombo fulani, ima visiliwe na mchwa, panya au vitu vingine. Kile kitendo cha kudunduiza kwa kuweka vitu juu ya kingine ili kuvikinga visipate madhara ni kutwezwa.
Aha.
Naam.
Aha.
Na kuna hili neno lingine nuiza.
Ukitia mtu nia lakini huifanyi waziwazi, unafanya kichini chini, huko ni kunuiza. Na tofauti ya hiyo ni kwamba kama unapiga kampeni, madebe, kelele, lakini nuiza ndio unapata kwa Kiingereza kuna neno ambalo unasikia kuna watu wana lobby, huwajui, huwaoni, lakini huku ndani ndani hao ndio kusema, na nia yao ndio wanayotaka itekelezwe, ima kisiasa, kiuchumi, kidini ama kiitikadi.
Lakini pia kunuiza ni hali ya kukaa useme huyu Mashirima huyu nikimwangalia huyu ndani ya mwaka mmoja kuna vile. Sasa kimsingi nasema ni mifano.
Kuna vile nini? Maliza, maliza. Sasa hujamaliza. Ama utaniambia pembeni.
Sasa ni kutia nia. Nuiza ni kutia nia, lakini pole pole, yani ndani kwa ndani. Nimetoa tu mfano Mashirima.
Umenipangia nini wewe?
Yaani unasema tumekaa tu hivi alafu siku moja tunaangalia Mashirima tunaanza ala, kwani kuliendaje?
Nimetoa tu mfano jamani.
Mfano tu. Haya.
Lakini mfano mzuri ni maombi mazuri.
Inshallah.
Inshallah, sio?
Haya. Hebu sasa aha, naarifiwa kwanza basi tupate shairi la leo kutoka kwa Bakari, alafu tutakaporejea ndio tutaingia kwenye nipe nikupe na Munene.
Sawa sawa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo kwa kweli, kwa heshima, ni kwa wanasiasa wetu wa Kenya. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Nuhu nimetatizika kuhusu wanasiasa, wengi wao hucharuka, visa vikawa mikasa, tena wakabadilika pindi wakipata pesa. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Huwa mtu ni mngwana wakiwa nje ya bunge, ndani wakishakutana wakajazana mawenge, wanabadilika sana, wapendi muwapinge. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Wengine hujisahau kwa kujiona wadosi, hutufanyia dharau kwa kuwa wana nafasi. Utu wana nafuu kuliko huwa ubosi. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Wanapopata madili huwasahau wa Kenya, huja kupitisha bili ambazo zinatufinya. Wakiulizwa maswali hujibu kwa kubambanya. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Mbona watu hugeuka wanaoipata pawa, tena wakatuzunguka kama waliopagawa. Wakenya wanateseka kwa sasa, wamechachawa. Hii pawa ya siasa huwa na shetani gani? Naomba wanasiasa muanze kuwa wapole, bili nyingi za tutesa zinatutandika ndole. Tubebeni pole pole hata kama mna pesa. Hii pawa ya siasa Huwa na shetani gani? Hii pawa ya siasa jamani, huwa na shetani gani?
Haya, nimeambiwa hatujapata mtu leo wa nipe nikupe, lakini wanasema tujaribu sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ah, sawa.
Ah, ndio zuri, ndio zuri.
Sasa lakini mjue mimi nimetoka likizo, kwa hivyo
Pawa?
Ndo.
mnipeleke polepole.
Hakuna cha kujitetea hapa.
Haya, pole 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 pole. Leo neno letu lilikuwa tweza, kwa hivyo maneno ambayo yanaisha na eza.
Pole pole.
Kama kwa mfano Mashirima amekaa hapa na kuna meza.
Aha, na wewe umeweza.
Asante.
Hey, mnene, wewe ulivyokaa umekaa kama umemesa.
Na Bakari, hata wewe najua umeshiba pweza.
Ah, nilikuwa nataka kusema pweza, lakini umenitweza.
Lakini hata hivyo Mashirima amependeza.
Ah, asante.
Wacha nikuambie, warembo kama Mashirima mara nyingi kina sisi wanatubeza.
Na mimi kule nyumbani nimekupeza,
Watoto wengi wanadekeza.
Ukiacha majukumu unatelekeza.
na ukitembea vibaya palipo na maji utateleza.
Unapokata kitu angalia bila kuhakikisha kwamba huwezi kuumiza meza.
Mwisho wa kila mwanadamu jeneza.
Usije ukam
Malizia. Malizia.
hii kituo kitafungwa.
Tunateleza, tumeenda.
Kwa heri mtazamaji.